Somo la leo linasema namna ya kuombea wagonjwa. Katika siku ya leo tutakwenda kuona namna ambavyo tunaweza kuombea wagonjwa na watu wasiojiweza. Jambo la kwanza tunalopaswa kufanya, tunapaswa kuwafundisha juu ya Mungu na kuwasaidia wamtegemee Mungu kwa ajili ya uponyaji wao. Katika Biblia kitabu cha Zaburi sura ya 46 fungu la kwanza, maandiko matakatifu yanasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa. Mungu siku zote yeye ndiye kimbilio. Wale wanaougua, wale walio na magonjwa wanapaswa kumtegemea daima. Na katika kitabu cha Mithali sura ya 3 fungu la 5, Biblia inasema mtegemee Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tunapaswa kuwafundisha kwamba wanapopitia changamoto, wanapopitia hali za kuugua maishani, wanapaswa kumtegemea Mungu. Jambo la pili, tunapoombea wagonjwa, tunapaswa kuwaeleza kuhusu kisa cha Yesu na namna alivyoponya watu, namna alivyosaidia watu akiwa hapa duniani. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 fungu la 23 mpaka fungu la 25, Biblia inasema naye Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika Galilaya na miji yote na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa na udhaifu wa kila namna. Watu mbalimbali kutoka Dekapoli, watu mbalimbali kutoka Uyahudi, watu kutoka Samaria walimwendea wakaweza kuponywa. Watu waliokuwa na magonjwa, waliokuwa viziwi, waliokuwa viwete, waliokuwa na ukoma, waliokuwa vipofu. Biblia inaeleza katika mafungu hayo ya kwamba walimwendea na akaweza kuwaponya. Na hata Biblia inaeleza katika mafungu mengine kama vile kitabu cha Yohana Injili sura ya 20 fungu la 30 inaeleza kwamba kuna miujiza mingi ambayo Yesu aliweza kuifanya, ambayo mingine haikuandikwa, lakini aliweza kufanya mambo makubwa ya uponyaji. Na Biblia inamtangaza pia katika vitabu vya Zaburi na vitabu vingine ya kwamba yeye hakuna ugonjwa unaoshindikana kuponywa. Yeye anaponya kila aina ya ugonjwa, hata kama kuna magonjwa ambayo yameshindikana kiasi gani, hata kama umeenda hospitali na hospitali, umeenda kwa waganga wa kienyeji, lakini hakuna suluhisho lililopatikana. Kwa Yesu, yeye ni bingwa wa magonjwa yote. Yeye anaponya magonjwa ya kila aina. Baada ya kufanya hivyo, jambo la mwisho, uwaombee na kuwatia moyo. Mathayo sura ya 11 fungu la 24 na fungu la 25, Biblia inasema yoyote myaombayo mkisali, aminini mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Yaani imani inahitajika katika kuponywa, imani inahitajika. Wale ambao tunawaombea tuwatie moyo kuwa na imani, maana palipo na imani Mungu hufanya miujiza. Wale ambao ni wagonjwa tunapaswa kuwatia moyo na kuwaambia waombe msamaha kwa dhambi zao. Unajua kuna wakati fulani mtu anaugua kwa sababu amefanya dhambi, lakini sio katika wakati wote. Watu wanaugua kwa sababu wamefanya dhambi. Nitaeleza vizuri hapo. Sikiliza vizuri. Watu wanaugua wakati fulani kwa sababu wamefanya dhambi. Tunaelewa vizuri kisa cha mfalme Hezekia. Aliugua kwa sababu alikuwa amemkosea Mungu. Na wakati Isaya alipotumwa na Mungu kumwambia Hezekia atubu dhambi yake maana atakufa, Hezekia alikubali na akaamua kutubu dhambi hiyo. Na Biblia inasema alipoitubu dhambi hiyo akaongezewa miaka 15 ya kuishi. Nisikilize vizuri, kuna wakati tunaugua kwa sababu tumefanya dhambi. Katika kitabu cha Yakobo 5:15 Biblia inasema na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, Akiomba kwa bidii. Kuna wakati pia, wakati mwingine mtu ni mgonjwa kwa sababu amekuwa na mazoea mabaya ya afya. Amekuwa na mazoea ya unywaji wa pombe, amekuwa na mazoea ya kuvuta sigara, amekuwa na mazoea ya kutumia dawa za kulevya, mtu anaugua. Kwa hivyo wakati tunapowaombea hawa watu lazima tuwaulize kwa upendo, unahisi kwa nini umeugua? Unahisi kwa nini unaumwa? Kuna wakati mwingine hawa watu wanaugua kwa sababu wamekuwa na mazoea ya afya yasiyofaa, mazoea mabaya yasiyofaa. Kwa mfano kunywa pombe, ndio maana wanaugua. Unakuta mtu anaugua ugonjwa wa ini kwa sababu amekuwa ni mnywaji wa pombe. Unakuta mtu anaugua ugonjwa wa mapafu kwa sababu amekuwa akivuta sigara. Watu hawa tuwaelekeze kwenye toba, watubu, na hiyo pekee inaweza ikawa suluhisho la uponyaji wao. Lakini kuna wengine ambao nilizungumza nikasema kwamba sio wakati wote mtu amefanya dhambi anaugua kwa sababu amefanya dhambi. Kuna wakati mtu amesababishiwa. Kwa mfano, mtu ameugua VVU, ameugua ana ukimwi, ni kwa sababu hakupata yeye kwa kutafuta, lakini kwa sababu amesababishiwa. Kwa hiyo watu hawa pia tuwatie moyo. Kwa hiyo maneno yako na namna unavyowauliza, uwe na hekima ya kufanya hivyo, maana sio wakati wote mtu anaugua kwa sababu amefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanaugua vidonda vya tumbo na wana matatizo ya moyo kwa sababu hawana amani. Mawazo, hisia, stresi ni nyingi katika maisha yao kwa sababu wamekuwa na mawazo ya kupitiliza. Kwa hiyo unakuta wanaugua magonjwa kama vile madonda ya tumbo, kama vile ugonjwa wa moyo, kama vile presha na magonjwa mengine, kwa sababu wamekuwa na misongo ya mawazo iliyopitiliza. Tuwatie moyo kumrudia Bwana. Lakini kuna wengine ambao wanaugua kwa sababu ya mashambulizi ya roho waovu, wanaugua kwa sababu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaugua kwa sababu wanapewa madawa ya waganga wa kienyeji. Tuwatie moyo kumtegemea Bwana peke yake na kuuliza kwa Bwana peke yake wakati wanapokuwa katika hali ya kuugua. Tuwatie moyo kufanya hivyo. Nini? Kwa nini ni muhimu kufanya hivyo? Ni muhimu kufanya hivyo kwa sababu Mungu anawapenda watu hao. Mungu anatamani awaponye, lakini hatamani wapone kwa muda mfupi. Anatamani awaponye sasa, lakini pia waurithi uzima wa milele siku atakapokuja. Siku atakapokuja. Bwana anatamani wajisalimishe mikononi mwake. Bwana anatamani ikiwa kuna dhambi aina yoyote ile, ikiwa kuna tabia mbaya ya aina yoyote ile, wajisalimishe mikononi mwake, ndipo anaweza kuwaponya.